Karibu katika somo letu la upishi, na leo tutakuwa tukizungumzia jinsi ya kutengeneza karanga za mayai. Unachohitaji kuwa nacho ni karanga kilo 1, mayai mawili hadi matatu, inategemea na ukubwa. Hakikisha uwe na chumvi kijiko kimoja, sukari kiasi kinachohitajika, unga wa ngano robo kilo, mafuta ya kupikia angalau lita 1. Jinsi ya kuandaa sasa. Chukua karanga, weka katika sinia. Chambua kuondoa karanga mbovu, yaani unatoa zile ambazo zilikuwa mbovu mbovu, zilizokatika na zenye takataka. Baada ya kuchambua, weka katika bakuli vizuri au chombo cha kuandalia. Baada ya kuweka hiyo kwenye bakuli, unatakiwa upige mayai katika chombo pembeni, alafu uweke chumvi. Tia mayai katika karanga na kisha zichanganye kuhakikisha zote zimekolea mayai. Changanya vizuri, ikiwezekana kutumia kijiko. Chukua kiasi cha sukari unachokadiria kitakufaa. Ukishaichukua, tia katika ule mchanganyiko wa karanga, mayai na chumvi, kisha changanya ili sukari inate katika karanga zote. Kwa ukishanata, unachukua unga na kutia katika mchanganyiko wako, then unachanganya vizuri katika karanga zote zinakuwa nyeupe kwa kufunikwa na unga, yani zinakuwa nyeupe. Weka mafuta kiasi kwenye kikaango, yakichemka anza kukaanga karanga zako. Hakikisha unazitoa kabla hazijawa brown sana, na zikiwa brown inamaanisha zinakuwa zimeungulia. Kwa hizo ni ukishamaliza unapakua, unaweka tayari kwa ajili ya kula, au unaweza ukazi cool down then ukazistore kwa ajili ya matumizi ya hapo baadaye. Kumbuka kulike, kushare na kusubscribe channel yako ya mapishi.